Yes, ebana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye recap na Mando Minute Mando Pablo Escobar, nyuma ya kamera anaitwa Mbanga. Tuko hapa kwa ajili ya kupiga stori zetu za kiburudani, of course na stori kadhaa za kiburudani, na ni vizuri tukazungumza kwa sababu ni muda wetu wa kuzungumza. Na moja ya stori ambayo naanza nayo, kolabo ambayo tulikuwa tunaisubiri kwa hamu sana. Diamond wakati anaenda Marekani alitujulisha kuna kolabo mbili. Kolabo ya kwanza ni Fabolous akiwa na Trey Songz. Kolabo ya pili ni Ciara, ngoma inaitwa Low ambayo Diamond ameshirikishwa kwenye deluxe ya Sisi, album ya Ciara.
Take control, low, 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 low. Wind down for you, low, low.
Kolabo ambayo sisi tunaizungumzia na tulikuwa tunaisubiri ni kolabo ya Ciara na Diamond Platinumz. Tumeangalia interview ya Ciara wakati anafanya kwenye show ya The Breakfast Show before ya hii ngoma kutoka,
And there is this song called Low featuring Diamond Platinumz that I want to play you guys a video before I leave out of here if I can.
Yes.
It's rough, but I want to show you. I'll show you guys both videos.
Okay.
But I'm excited about this. This Diamond Platinumz is from
namna Ciara alivyokuwa na mpraise Diamond, alivyokuwa anamzungumzia Diamond, alivyokuwa anaongea kwa furaha. Yaani katika hiyo deluxe ya album ya Ciara ya Sisi, msanii ambayo Ciara kamzungumzia kwa ukubwa na kumsifia ni Diamond Platinumz. Wasanii wa Marekani wanalitazama sana soko la muziki kutoka Afrika. Tukubali tukatae, ni soko ambalo wenzetu ndio wanalitazama kwa jicho jingine, kwa sababu ukitazama katika soko la muziki Marekani ambalo ni soko kubwa zaidi, asilimia kubwa, of course wapo wasanii kutoka Caribbean na nini ambao wana nguvu sana, lakini ukiondoa labda wasanii kutoka Caribbean na wapi, ukija na wao Caribbean huko ni Amerika, labda na wasanii wa Ulaya kidogo, lakini kwa asilimia kubwa kabisa tukubali wote, wasanii wanaofanya vizuri zaidi Marekani ni wasanii kutoka Afrika. Angalia hata kwenye shows, angalia hata kwenye matamasha makubwa, angalia hata kwenye ma-event makubwa, huwezi ukakosa jina la msanii kutoka Afrika. Ciara ana akili kumtumia Diamond, haimaanishi Diamond ndo msanii labda mkubwa kuliko wote, lakini pia akili yake ni kuwini soko la Afrika, kufanya matangazo, kukutumia kwenye swala la matangazo ya albamu yake. Hiyo tukubali tukatae, kwa sababu Marekani wasanii ni wengi ambao wanafanya vizuri na wakubwa. Utawezaje kuwini soko na kufanya vizuri kwenye in terms of numbers na nini? Anajaribu kuangalia upepo wa sehemu zingine kama Afrika. Ndio maana unaona wasanii wengi wa Marekani wanajaribu kuitumia Afrika sana kama sehemu yao ya kufanya promo ya projekti zao. So tulivyoona issue ya Trey Songz, Fabolous na Ciara, sio kwamba imeishia hapo. Nina uhakika kabisa tutaendelea kuona kazi za wasanii wengi wakubwa ambao watataka kushirikiana na wasanii kutoka Afrika. Alam ni kwa wasanii hawa wengine wa Kiafrika au wa Tanzania. Lazima wajue soko linataka nini, na dunia sasa hivi imefunguka. Ni wao kuamua kufanya kazi na kufanya biashara ya muziki kwa watu ambao wanahitaji na wanajua biashara ya muziki, kama anavyofanya Diamond. Diamond anatafuta namna ya kuliwini soko la Marekani. Ukiwini soko la Marekani, lile ndio soko la biashara duniani la muziki. Kila msanii wa Afrika anatafuta kuwini yale masoko, na ndio maana unaweza ukaona wasanii wanaenda Paris, hadi wachezaji wakubwa, wasanii wakubwa wa Marekani wanaenda Paris kwenye masuala ya fashion. Paris ni sehemu ambayo imejikita kwenye masuala ya fashion. So maana yake ukifanya kazi na Ciara, wewe uko kwenye spotlight, upo kwenye soko, upo kwenye market. Fanya kazi na Trey Songz, Fabolous, uko kwenye soko. So maana yake ni kwamba katika kitu sisi tulikimiss, Diamond ni mkubwa of course nje, lakini sehemu ambayo Diamond amestruggle kuwa mkubwa, ukweli lazima tuzungumze, ni upande wa Marekani. Na uhakika kabisa Diamond nao amekuwa mkubwa Marekani. Huwezi kuwa mkubwa Marekani bila kushirikiana na watu wakubwa kwenye eneo husika. Na kwa mfano, msanii atake kufanya muziki kwa ukubwa ule Tanzania, lazima watafute wasanii wakubwa kama kina Diamond, kina Harmonize, akina Ally Kiba, ndio uweze kuwa mkubwa na wao kupitia fanbase zao ziweze kukutazama na kukufuatilia. The same kwenye soko la Marekani. Huwezi kuwa mkubwa Marekani kama huwezi kufanya kazi na wasanii wakubwa wa Marekani. Kwenye upande wa numbers tulizungumza nikasema ina impact, ina faida kubwa sana kufanya kazi na msanii kama Ciara kwa Diamond. Yaani hapa mnufaika mkubwa ni Diamond. Ciara alimtafuta Diamond yeye kupitia watu wa karibu.
Kwamba nataka kufanya kazi na huyu mshikaji. Sio Diamond aliomba kolabo, elewa taarifa ambazo mimi ninazo. Diamond hakuomba kolabo kwa Ciara. Ciara alimtafuta Diamond amweke kwenye kolabo yake. Manake aliona kuna kitu kikubwa. Ukitaja wasanii wakubwa sasa hivi barani Afrika, utamtaja Diamond, utamtaja Davido, utamtaja Rema, utamtaja Wizkid, Burna Boy nimemtaja, eh? Utamtaja Asake, wa kiume hao. So ukitaja wasanii wakubwa watano sasa hivi barani Afrika, hakikisha jina la Diamond lipo. I think umeangalia hii ngoma ya Low ya Ciara. Watu wangapi wameandika, wamehusika kwenye uandishi? Ni kitu ambacho ni ugonjwa, janga kwa muziki wetu wa Tanzania, janga kwa wasanii wetu. Yaani Tanzania, msanii akisikia wewe umeandikiwa wimbo na mtu fulani, si waga wanajisikiaje? You have to be proud. Listen, hii ngoma ya Low, angalia Ciara alivyotoa credit kwa watu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ngoma ya Low imeandikwa na watu 8. Watu 8 hawa hapo wote, sio kina nani hapa. Diamond yupo na Ciara yupo kwenye hiyo watu 8. Kwa nini sisi watu hatuwezi kutoa hizi credit? Kwa nini Bongo Flava hawawezi kutoa credit kwamba watu gani wamehusika kwenye kuandika wimbo? Hilo ni janga na ni kitu ambacho kinaua. Nije kwenye wimbo huu wa Low wa Ciara. Of course, nimesikia verse ya Ciara na ngoma ni nzuri. Ngoma ni kali. Kubali. Ngoma ni kali. Ngoma ni nzuri. Mimi huwaga nawaambiaga vitu hivi hapa. Kuna wimbo mbaya. Kuna wimbo wa kawaida. Kuna wimbo mzuri. Kuna wimbo mkali, alafu kuna hit song. Sasa huu wimbo wa Low wa Ciara na Diamond sio mbaya, sio hit. Hivyo vitu viwili navitoa. Wimbo mzuri, wimbo mkali. Huu wimbo sio mbaya, sio wa kawaida, sio hit. Ni wimbo mzuri na wimbo mkali. Uandishi, flow, namna Diamond alivyobadilika badilika kwenye hiyo verse yake, Ciara alivyoanza. Wow, wimbo mkali, mzuri. Yaani siwezi kuongea leo niseme wimbo mbaya. Ila sio hiti. Maoni yangu mimi, Diamond kafanya vizuri na ndio maana nimewapa faida. Kwa nini hii inamnufaisha vipi Diamond kufanya kazi na Ciara? Nimeelezea vyote. Kukua, kukuza jina lake, kupata global recognition, kukua brand yake, tunajumlisha kukua in terms of numbers. In terms of numbers. Alafu Diamond kutengeneza connection, kupata michongo kama shows kubwa. Nyimbo nyingi anazofanya Diamond na hawa haziwi hit kubwa sana. Yaani hazileti impact kubwa sana. Kwa mfano nyimbo za Diamond na wasanii kutoka Marekani ambazo zilikuwa ni kali. Ngoma na Ne-Yo, halafu collabo na Omarion, collabo na Morgan Heritage. Yaani ngoma ambazo ni kali, wasanii kutoka Marekani. Lakini hazikuwa na hiti kubwa kama vile tunavyozungumzia Yope remix au Inama na Fally au Wa na Koffi Olomide au hata ile ngoma na P Square, ile ni hit kubwa sana ile, au ngoma zake na Davido na Mr Flavour. Hizi ngoma za lile soko la kule zinakuwa zina struggle sana kuwa hiti kubwa pap, kwamba bonge la hiti dunia nzima imetikisika kama ngoma ya au ngoma ya Drake na Wiz. Umeshanielewa eh? Yes, haziwi kubwa sana. Mimi leo nitaeleza sababu. Kwa mimi uchunguzi wangu na kitu ambacho mimi nimekinotice. Kwa nini hizi ngoma haziwagi kubwa? Itaenda wiki, siku kadhaa tunasema Simba kaua. Yes, kaua. Kaua, lakini haziwi hit kubwa kivo. Kwa sababu gani? Kwanza, Diamond anaimba kama wao. Yaani Diamond anaimba kama wao wa Marekani. One of the biggest mistake. Trust me, ninavyokuambia, haya ni maoni yangu mimi. Na lazima yani mimi siwezi kusema Diamond kazingua. Kafanya poa sana. Lakini style, sound ya kwao, there is no new thing ukiimba style yao. Hakuna kitu kipya. You know what? Kwa nini Ciara? Kwa nini Alicia Keys? Kwa nini sio na nani anaamua kumshirikisha Diamond? Anahitaji sound ya Kiafrika. Kwa mfano Diamond, why vile vitu vyako mbwembwe zako hujaziweka? Na Simba Lama, Simba Dangote, haujui. Yes, just See? Yaani Diamond hajawa yeye. I don't know, there is limitation. Kuna kucontrol. Maybe Diamond kuna siku atakuja kutueleza. Kwa sababu what I know ni kwamba unapoenda kumtafuta msanii wa Caribbean ufanye naye kazi, unahitaji sound ya Kicaribbean. Unapoenda kumtafuta msanii wa Singeli ukamshirikisha, utahitaji ile sound ya Singeli. Unapoenda kumtafuta msanii wa Amapiano akae kwenye kolabo yako, it means you need that sound, my brother. Na ndio maana hata kolabo ya Diamond na Fally ya Inama ameleta bolingo kikongomani fulani. Kolabo wa na Koffi Olomide ameleta kibongo kongomani. Na Yope na nani Innoss'B kwenye ngoma ya Yope. That the point. Why Diamond anamshirikisha Sihle Nkosi kutoka South Africa? Kwa nini? Anahitaji ile sound ya mapiano. Kwa nini Ciara amtafute Diamond amshirikishe? Anahitaji sound ya Kiafrika. Unapoenda kwenye ngoma yao ukawaimbia sound yao tena, yani wewe ukaimba ndo Kiingereza chao, ukaiga mpaka swag zao, hakuna kitu kipya brother. Yule mtu kaimba na Chris Brown, kaimba na Tyga, ambao wananyosha kwenye hiyo style ya kwao. Diamond ukiangalia kapita zile swag, style, flow, R&B fulani za Kimarekani, yani kuna style fulani Kimarekani, Marekani, unyamwezi unyamwezi, not bad. Lakini kumbuka kwamba kwenye hiyo style ambayo unaimba na hiyo flow, kuna watu ambao ni wakali zaidi ya hiyo flow, ambao wao wakikusikiliza hawaoni kitu kipya. So wewe ukipewa nafasi unatakiwa kufanya nini? Kwanza unatakiwa kwanza uwakilishe watu, wakikusikiliza wawe proud, which is wamefanya. Ndio maana nimesema ngoma kali, sio kwamba ngoma mbaya, ila mimi na uhakika kabisa Diamond angefanya bora zaidi ya hii. Wape kile kitu chako, wape, yani just be you, yani yo na Simba lama Simba, haujui why zile swags ya Diamond ambayo tunamfahamu, yani sound ambayo unaimba, style ambayo unaimba imewavutia wao, ndio maana wanahitaji uiweke kwenye ngoma zao. So usiimbe kama wao tena. Na ndio maana nikasema hizi ngoma ambazo anashirikishwa Diamond wa Marekani mara nyingi huwa haziwi hiti kubwa kama zile anazoshirikiana na Wakongomani, kwa sababu pale tunapata ladha mbili tofauti, ya Kikongomani na ya Bongo Flava. Sasa wakikushirikisha ukawapelekea sound, yani ile sound yao wewe ukaiimba kwa kuikopi hiyo sound ya kwao na style yao na flow yao, maanake ni kwamba wataona kama hamna kitu kipya, kama huu msanii, you understand? Sisi tunaona kama Diamond katisha sana kwa sababu kafanya kazi na Ciara, lakini trust me, we need something new. Tunahitaji kitu kipya. Kwa mfano ukimshirikisha msanii wa mapiano, bro, ataimba kwa lugha yao. Kwa sababu gani? Yeye pia anataka kuuza kwenye soko lao, anataka kuuza kwenye soko lao. Kwa nini anaimba Kizulu? Haimbi Kiingereza, anaimba Kizulu, anachanganya na Kiingereza. The same kwetu sisi, utaimba Kiingereza mix na Kiswahili, lakini nenda na wewe na sound yako na style yako, zile swag zako zile, oh Simba lama, oh Simba lama, Simba Dangote, haujui why, vipige tu, kwa sababu inawezekana ni kitu ambacho kitawavutia wengi kwa namna yako, kwa identity yako, kwa style yako. Ndio maana nikasema ngoma sio mbaya, sio nisiye na katoa maoni haya ukasema labda nimesema ngoma mbaya. Ngoma sio mbaya, ngoma nzuri, ngoma kali, ngoma nzuri, ngoma kali, ila kuna kitu cha kuboresha. Diamond ametumia nguvu nyingi sana kufika hapa alipo. Tukubali tukatae. Biggie ametumia nguvu, akili, kila kitu alichonacho kufika hapa alipo. Not easy. Not easy. Na ndio maana nasema not easy kwa kukazia, kwa sababu hatuna mtu mwingine ambaye ana strategy kama yeye. Unaona kabisa huyu atafika mbali. Wengi unaona bahati, mara kafanya, mara kapotea, mara kaja. Si ushaelewa? Strategy hatuna. Kitu mimi nataka kumwambia Diamond, usitengeneze mazingira, usitoe mwanya kwa watu kuja kuharibu reputation yako ambayo umeijenga. Usitoe mwanya ya watu kuja kuharibu reputation yako, kile ulichokijenga, kwa kukuvunjia heshima. Tasikitika sana. Kwa mfano, hii issue sitaki kuongelea sana ya Mbosso, lakini ni vitu ambavyo level yako, sikilize, vitu ambavyo level yako hutakiwi kabisa, yaani hutakiwi kutoa mwanya wa kugawa mashabiki, kwa sababu Unapoenda na vitu vya mitandao, mihemko ya mitandaoni, unagawa pande hizi. Kwanza unatengeneza debate. Huyu aseme Diamond yuko sawa, huyu aseme Diamond kakosea. Unapotengeneza debate, unatoa mwanya wa kugawa wewe mashabiki wako. Kuna watu mtaani wanasema Diamond ana roho mbaya. Kuna watu wanasema Diamond anasaidia. Tayari kuna kundi kubwa la watu litaamini Diamond ana roho mbaya kwa kauli yako tu. Kuna kundi kubwa litaamini Diamond yuko sawa kwa kauli yako tu, na wakati wewe ungetakiwa uwaweke njia panda, wasapoti muziki wako tu, usigawe, kwa sababu sasa unachofanya unawagawa mashabiki, na yule mtu unaobishana naye unampa nguvu, na hapo ndio unatoa mwanya ya watu kukushindanisha. Ni kwa sababu yako, ni kwa sababu ya wewe kuandaa mazingira yale. Kwa mfano EP ambayo hata ungesema mimi nimeandika EP yote, nani angekataa? Lakini usiandae mazingira fulani kuonyesha unataka minyama yako Mbosso. No. Wewe ni mtu mkubwa sana my brother. You are so big my brother. Just see. Yaani leo hii Diamond unataka tukikaa mtandaoni tuone Diamond anabishana na Wizkid. Tuone Diamond anabishana na Davido. Yaani ukubwa wako hatuhitaji kuupima eti kisa umeandika power. No. Diamond utakiwa sisi leo tukudiscuss Diamond, yeah, tumsifie Diamond kaandika power. No, yaani tukupime wewe kupitia power. Ndio mkubwa au mkali? No way bro. Yaani kuna mtu kama leo anakuja kudhibitisha Diamond sio mkali, huyu anatakiwa kufukuzwa kwenye ile taifa.